Kienyeji. Dalili ni zipi? Ukienda kumuona utoe hela, tuko sawa? Na maombezi yake utaambiwa nunua mawese kidogo, nunua maji sio ya baraka, si maji ya upako. Yote hayo ni uganga wa kienyeji. Kwa hiyo dalili rahisi, lakini vile vile maisha yao mara nyingi yanakuwa sio maisha safi. Maombezi yao yanaenda nje ya kanuni ya maandiko. Yesu amesema mtaomba kwa jina langu, Yohana 14:13, Yohana 16:23, lakini wengine wanaomba wanavyojua wenyewe. Na watu kwa sababu wanapenda kudanganywa wengi. Wengi hawapendi kusikia ukweli. Wanaenda kwa hao walio waongo, na walio wa kweli mara nyingi huachwa. Isaya sura 30 mstari wa 9 utaona hata Isaya aliwahi kukumbana na mambo ya namna hiyo. Isaya aliwahi kukumbana na mambo ya namna hiyo. Aha, watu walimfuata wakamwambia nini? Kwa maana watu hao ni watu waasi, watoto wasema uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni mambo, maneno laini. Wanataka waambie maneno laini kwamba mbinguni unaenda wakati ni mbakaji. Anataka ambiwe wewe unaenda Ulaya tu, wewe unafanikiwa, unainuliwa, wakati ni lizinzi limechukua mume wa mtu. Hakuna mafanikio ya namna hiyo. Anasema tuambieni maneno laini, hubirini maneno ya danganya. Watu wengi wanapenda kuambiwa uongo, na kwa sababu wanapenda kuambiwa uongo, waongo wapo. Kwa hiyo roho huwa zina namna fulani ya kuconnect. Muongo anayependa kuambiwa uongo atakutana na muongo mwenzake, atakaa hapo, watapatana, ataambiwa uongo mpaka astuke. Akistuka yuko motoni, ndo kashtukia yuko jehanamu anatokota, alafu hakuna namna tena ya kutoka huko milele na milele. Nadhani nitakuwa nimejibu. Au kuna swali?
Amina.
Okay, karibu sana.
Asante mtumishi wa Mungu, asante kwa ujumbe mzuri ambao umetupatia. Lakini kutokana na swali ambalo limeulizwa, tunawatambuaje manabii wa uongo na namna ambavyo mtumishi wa Mungu alivyoweza kufafanua, nataka niongezee tu kupitia kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 13, nitaanza na ule mstari wa 17, tutaendelea mpaka pale 20. Neno la Mungu linasema hivi: na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako, watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao. Kumbe wale manabii wapo wanaotabiri kwa kutumia akili zao. Sasa nabii Ezekieli anaambiwa akawaambie kwamba akawaambie binti za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe, utabiri juu yao. 18 anasema, useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao ilizi